Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika maisha yetu haya ya dunia sisi tunatoka kwenda maeneo mbalimbali, lakini Muislamu anatakiwa pale anapotoka atizame, mimi natoka nenda wapi? Isiwe leo ni Krismasi, mimi natoka na watoto wangu twenda zetu baharini, mimi natoka na watoto wangu twenda zetu hotelini, mimi natoka watoto wangu. Yani wewe unashangilia mambo ambayo hayakuhusu. Ziko sehemu ambazo Muislamu ukitoka kwenda, yani wewe unatengeneza maisha yako ya dunia na unatengeneza akhera yako, na kuna sehemu ambazo Muislamu ukitoka kwenda unajidhuru mwenyewe katika maisha yako ya dunia na unajidhuru wewe mwenyewe katika maisha yako ya akhera. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Umama radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, thalathatu kulluhum dhaminu ala Allah, watu wa aina tatu. Watu hawa wote wako katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani asiyetaka kuwa katika dhamana ya Allah? Ikiwa dhamana tu wewe ya binadamu, ukiambiwa wewe uko kwenye dhamana ya rais, wewe uko kwenye dhamana ya waziri, wewe unaona fahari. Je, wewe unawekewa dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni watu gani hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, in asha kufia, wakiwa wanaishi hapa duniani Allah atawatosheleza kila jambo lao, wataliona liko poa kabisa. Wa in mata dakhala aljanna, na wakifa watu hawa watakwenda peponi kwa mambo ambayo yataelezwa. Mambo gani hayo? Man dakhala baitihi bisalami, mtu atakayeingia nyumbani kwake kwa amani. Hapa kuna vigawanyo hii amani inayozungumzwa katika nyumbani kwako. Kwanza ni kuingia katika nyumba kwa kutoa salamu. Ni sunna mtu akiingia nyumbani kwake, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, iwe kuna watu iwe hakuna watu, utoe salamu ukiingia nyumbani kwako. Lakini pia kuingia nyumbani kwako kwa amani ni kuingia nyumbani kwako hali ya kuwa familia yako, mke wako, watoto wako, unaingia unakaa nao kwa salama na furaha mpaka wakati wa kutoka. Hii ndio mtu kuingia katika nyumba yake kwa amani. Fahuwa dhaminu ala Allahi azza wa jalla, mtu mwenye kufanya hilo huyu yuko katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo maanake hakuna sehemu bora mtu kuenda ukakaa kwa furaha kama nyumbani kwako, kwa sababu kitendo hiki kwanza kinakufanya wewe unakuwa katika dhamana ya Allah. Lakini watu wanazikimbia nyumbani kwa mtu, atoka nyumbani kwake na maskani akakaa akazungumza, mtu atoka sio akaenda wapi, bila sababu bila kisa, unakimbia familia yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman kharaja ila almasjid, na mwenye kutoka kwa ajili ya kwenda msikitini, fahuwa dhaminu ala Allah, huyu naye yuko katika dhamana ya Allah. Hakuna sehemu bora kama msikitini. Muislamu ukisikia mwadhini, kimbilia msikitini. Muislamu ukisikia kuna muhadhara mahali fulani, naenda msikitini. Muislamu ukisikia kuna mgeni naenda msikitini. Muislamu penda kwenda msikitini, sababu kile kitendo cha kutoka nyumbani ukaenda msikitini, wewe uko katika dhamana yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kharaja fi sabilillah, na mwenye kutoka kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umetoka kwenda vitani, kama umetoka kwenda kwenye mihadhara, kama umetoka kwenda kulingania watu, kama umetoka kwenda kusaidia watu, yani umetoka kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, umetoka kwenda kusomesha watu, umetoka kwenda kufanya jambo lolote jema, wewe uko katika dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutoka kwa ajili yake, na Allah atujalie katika wenye kuishi majumbani kwetu kwa amani, ili iwe sababu ya kuwa katika dhamana ya Allah na iwe sababu ya kuingia katika pepo yake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.